Nishati hii safi ni ubunifu wa rais wetu ambaye amebobea kwenye uhifadhi wa mazingira. Aliona kukemea tu watu wasikate miti, msitengeneze mkaa pekee. Ujumbe huu tumehangaika nao miaka mingi. Sasa badala yake twende tuhamasishe wananchi kutumia gesi na umeme na mkaa mbadala. Taifa letu tumeweka mkakati wa miaka 10 kuanzia mwaka jana 2023 mpaka 2033. Tunatarajia kufikia mwaka huo angalau 80% ya Watanzania wao wanatumia gesi, umeme, mkaa mbadala, ili tuachane kabisa na kukata miti kwa ajili ya mkaa na kuni. Kampeni hiyo inaendelea. Wakati inaendelea, tumetangaza fursa kwa wajasiriamali kuanzisha biashara za kuuza majiko ya gesi, majiko ya umeme, mkaa mbadala na hizo kuni poa. Kwa tumefungua milango kwa wajasiriamali kuanza biashara mpaka vijijini, ili Watanzania kwa malengo ya miaka 10 waanze kubadilika polepole, lakini taasisi tunaziwekea ukomo. Leo hii nimeenda JKT Makutopora ambako wanakaa kuna wanajeshi pale zaidi ya 3000 tayari wameshabadilisha tayari. Muda huu niko hapa, hii ni taasisi ya elimu sekondari, vyuo vya ngazi ya chini, kati mpaka vyuo vikuu vibadilishe teknolojia kufikia mwezi ujao wa 12 tarehe 31. Na tutaendelea kufanya ukaguzi kuona kama kweli wamebadilisha. Kwa hiyo mkuu wa shule, wewe na bodi yako, walimu na watumishi wasiokuwa walimu, mmefanya vizuri kwenda kwa muda kwenye kampeni hii ya kubadilisha majiko haya na kutumia majiko yanayotumia nishati safi.
Matumizi ya nishati safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kutumia nishati safi na salama kwa vitendo kwa taasisi zenye watu zaidi ya 100, shule imeondokana na matumizi ya kuni na kuanza kutumia nishati mbadala ya kuni poa zinazotengenezwa kwa kutumia maganda ya miwa na mkusanyiko wa takataka za miti. Hizi kuni poa husambazwa hapa shuleni na wazabuni kwa gharama ya shilingi 700 kwa kilo. Kwa wastani shule hutumia kilo 4500 kwa mwezi ambazo hugharimu shilingi 3,150,000. Matumizi ya kuni poa yameiwezesha shule kuokoa kiasi cha shilingi 1,350,000 kwa mwezi. Kabla ya matumizi ya kuni poa, shule ilikuwa inatumia shilingi 4,500,000 kwa mwezi kwa ajili ya kununua kuni za kawaida.